Mheshimiwa Sanga, yeye atatoa salamu kwa niaba ya wabunge wetu, lakini pia wabunge ambao wanatoka kwenye usharika huu ni watatu. Mheshimiwa Dr. David Mathayo, Mheshimiwa Mzee Silo ambaye ni naibu waziri wa mambo ya ndani, na sasa Mheshimiwa Sanga mbunge. Tumsifu Yesu Kristo. Karibu dogo.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Heri ya mwaka mpya. Baba mchungaji, na kushukuru kwa kunipa nafasi niweze kuzungumza, lakini waliozungumza wote mimi itakiwa ndio niwe wa kwanza kwa sababu ni mdogo mdogo, alafu hao wengine ndio wangefuata, lakini tunashukuru kwa protocol hiyo, kwa sababu dada Feandomo ni dada yangu, kakaangu Atufigwe ni kakaangu, lakini Chalamila ni mwalimu wangu. Amenifundisha form 1 na form 2. Yeah. Ananijua vizuri sana, kwa hiyo ni mwalimu wangu and I'm proud kusimama mbele ya mwalimu wangu na kuzungumza. Na ni Mungu wa ajabu, ametutoa wapi na tunaenda wapi Mheshimiwa Rais? Mungu anajibu kwa sababu anajua mazingira ambako tumetoka kule Makete na hapa saizi tuko wote. Jumapili ulitoa maelekezo hapa madhabahuni na sisi tulikuwa online, tulikuwa tunasikiliza. Mbunge tutanunua hiki, mbunge wamenituma nikuhakikishia waheshimiwa wabunge wa usharika huu ulioagiza Jumapili tutayatekeleza. Mimi la kwangu ni moja tu. Kwanza tunashukuru kwa kutuombea kwenye uchaguzi. Baba mchungaji, mwaka huu tuna uchaguzi. Kauli yangu ni moja tu. Mwaka huu ni mwaka wa uthubutu kwa vijana. Huu ni mwaka wa uthubutu kwa vijana. Ninakuomba kijana yeyote, usizimie moyo, chukua hatua kwenye jambo lolote, ikiwemo kwenda kugombea kwenye nafasi yoyote. Inawezekana. Usitafsiri kama ubunge au udiwani ni wa mtu fulani. Udiwani ni wa kwako wewe. Kwa nikuombe sana, mimi ninategemea kugombea tena. Kwa hiyo ninaona tija ya kuthubutu kwenye uchaguzi wa mwaka 2020. Kupitia madhabahu hii nikapata ubunge kati ya watu 35 nikaongoza. Na wewe ambaye uligombea na wewe ambaye unapanga kugombea, usivunjike moyo. 2025 ndo hii uliokuwa unaipanga imefika, usiogope, thubutu, nenda kagombea. Lakini kingine kubwa ni kuishukuru serikali. Mara mwisho nimesimama kwenye madhabahu hii, baba mchungaji, tulizungumza kuhusu uchaguzi wa serikali za mitaa. Uchaguzi umefanyika vizuri na sisi kama wabunge tunajivunia kwa sababu uchaguzi wa serikali za mitaa 100% umekuwa financed, umegharamiwa na serikali yetu, kodi za Watanzania. Kwa hicho sisi tunajivunia na tunajiona kwamba taifa letu kweli liko huru na linafanya kazi vizuri sana, na tunaipongeza serikali. Mwisho kabisa, tuendelee kumwombea Mheshimiwa Rais ambaye amebeba maono ya nchi yetu. Sisi ni wabunge na nyinyi ni wananchi. Kuna tendency ya Watanzania kujidharau. Yaani SGR train ambayo ni kodi yake ikizimika anashangilia. Lazima upime mindset yako kama uko sawa. Ile project ni ya kwako na ni kodi yako na ni serikali imejenga. Ikipata changamoto ya umeme unafurahia na unashangilia as if ule mradi sio wa Mtanzania. Kwa lazima tupandikize level uzalendo kwenye taifa. Feel proud kwamba huna nchi nyingine zaidi ya Tanzania. Ile project ni ya kwako. Kwa hiyo hilo ni muhimu sana, tuendelee kulihubiri mchungaji. Wa Tanzania wawe proud na nchi yao. Wajivunie kodi yao kwamba inaenda kufanya kitu kikubwa kwenye nchi, na inapotokea changamoto wajue ndio nchi yao inatakiwa wairekebishe au watoe ushauri namna gani uweze kwenda. Hayo ndio kwangu, lakini mwisho kabisa tumwombee Mheshimiwa Rais na tuiombee serikali. Tuhakikishie tu kwamba sisi kama vijana na mimi kama kijana wa usharika huu 2025 nitathubutu kwa wakati mwingine kwa ajili ya kwenda kugombea. Asanteni sana.
Vijana wangepiga makofi mengi kabisa, mazito matatu nayo ni Mheshimiwa mbunge, Mungu akubariki sana na hongera sana na asante kwa kuhamasisha vijana. Wewe ulikuwa na mashaka vile vile wakati ule, lakini kwa kutia moyo na umetuwakilisha vizuri, na tunakuombea tena mwaka huu Bwana akakuwezeshe na akakushindie. Nisikie makofi mengi kwa ajili yake na tunakutakia afya njema.
Na sasa ninayo heshima kubwa.